Tuangalie mgawanyiko mkubwa nchini Marekani juu ya matukio ya hivi karibuni huko Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Matukio ya hivi karibuni ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu, hususan operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa na mashambulizi ya kinyama ya utawala wa Kizayuni, kwa hakika mauaji halaiki ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza yameibua migawanyo kati ya wanasiasa wa Marekani. Wakati wa Republican na sehemu kubwa ya Wademokrati wanataka kuchukuliwa hatua kali dhidi ya Wapalestina, idadi kadhaa ya wanasiasa huru na wa kidemokrasia wamekosoa vitendo vya uhalifu vya Israeli katika uwanja huo. Kutolewa ripoti ya kijasusi kuhusu operesheni ya Jumamosi iliyopita Hamas kumewakasirisha wabunge wa chama cha Republican nchini humo siku ya Jumatano. Baadhi ya wabunge hao waliondoka kwenye kikao cha kufafanua suala hilo kilichoandaliwa na maafisa wa serikali ya Biden. Wa Republican wamekosoa siasa za serikali ya Biden kuhusiana na Iran, kutoa misaada ya kijeshi kwa Israeli, kuwahamisha Wamarekani kutoka Palestina inayokaliwa kwa mabavu na mambo mengine. Tovuti ya Axios imeyaelezea matukio haya kama dalili ya kutokea mgawanyiko kati ya wanasiasa wa vyama viwili vikubwa vya Marekani baada ya operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa. Maafisa wa Wizara ya Ulinzi, Wizara ya Mambo ya Nje na Idara ya Ujasusi ya Kitaifa ya Marekani wameeleza katika kikao hicho kwamba hakuna ushahidi wowote unaoonyesha kuhusika moja kwa moja Iran katika operesheni ya karibuni ya Hamas. Wa Republican wametaka kushinikizwa zaidi serikali ya Teheran kwa kisingizio cha kuhusika katika operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa na kushirikiana na Hamas. Ayatullah Khamenei, kiongozi muadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu, amesema kuhusiana na suala hilo kwamba waungaji mkono wa Israeli na baadhi ya viongozi wa utawala huo ghasibu wamekuwa wakitoa matamshi ya uongo katika siku mbili au tatu zilizopita kuwa Iran imehusika katika operesheni hiyo. Wanakosea, amesema. Sisi tunaitetea Palestina, tunabusu vipaji vya nyuso na mikono ya vijana wabunifu na werevu wa Kipalestina, lakini kazi hii ni kazi ya Wapalestina wenyewe. Wakati huo huo, wanasiasa huru na vile mrengo tawala wa chama cha Demokrati wamechukua msimamo dhidi ya mwelekeo uliopo Marekani kuhusu suala la Palestina. Seneta wa chama cha Demokrati Bernie Sanders, ambaye pia ni Myahudi, ameutuhumu utawala wa Kizayuni kwa kukiuka sheria za kimataifa na kusema kuwa Israeli inakanyaga sheria za kimataifa kwa kulizingira gereza la wazi la Gaza. Sio siri kwamba Gaza imekuwa gereza la wazi huku mamilioni ya watu wakihangaika kutafuta riziki, Sanders amesema kwenye taarifa iliyochapishwa Jumatano. Kuwalenga raia ni jinai ya kivita bila kujali nani anafanya hivyo. Kunyima kabisa Israeli wakazi wa Gaza kupata chakula, maji na mahitaji mengine ya msingi ni ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa, na siasa hizo hazitakuwa na tija nyingine isipokuwa kudhuriwa raia wasio na hatia wa Palestina. Katika baraza la wawakilishi la Marekani, baadhi ya wabunge wa chama cha Democratic ambao wanaitwa wapenda mageuzi wamechukua msimamo mkali dhidi ya hatua za Israeli huko Palestina. Kuhusiana na jambo hilo, Rashida Tlaib, mwakilishi wa chama cha Democratic, ametoa taarifa kuhusiana na kuanza duru mpya mizozo huko Palestina inayokabiliwa kwa mabavu na kuitaja Israeli kwa utawala wa kibaguzi. Katika taarifa hiyo, Tlaib ametoa wito wa kuondolewa vikwazo, kukomeshwa kukaliwa kwa mabavu Gaza na kuondolewa utawala wa ubaguzi wa rangi ambao unawapelekea wananchi wa eneo hilo kuishi katika hali ngumu kimaisha na kuchagua mapambano kuwa njia pekee ya kujitoa katika hali hiyo. Kwa mtazamo wake, siasa zilizo kinyume cha ubinadamu za utawala wa Kizayuni na kuongezeka mashinikizo dhidi ya Palestina hususan katika ukanda wa Gaza ndizo zimepelekea kutokea mapambano ya hivi karibuni ya mukawama, ikiwemo operation ya kimbunga cha Al-Aqsa. Cori Bush, mwakilishi mwanamke mweusi wa jimbo la Missouri nchini Marekani, pia ametoa wito wa kusimamishwa misaada ya nchi yake kwa utawala wa Kizayuni ili kukabiliana na siasa za utawala huo dhidi ya Hamas. Cori Bush amesisitiza kuwa hatua ya Marekani ya kusaidia utawala wa Kizayuni kuendelea na vita ni sababu ya kukiukwa haki za binadamu huko Palestina inayokaliwa kwa mabavu, huku akiashiria sisitizo la Rais Biden la kuendelea kutoa misaada kwa utawala wa Kizayuni katika vita vya hivi sasa huko ukanda wa Gaza. Mwakilishi huyo wa jimbo la Missouri amesema anaamini kwamba hatua za kijeshi bila shaka zitazidisha mateso kwa wakazi wa eneo hilo. Matamshi ya wawakilishi hawa wawili wa kidemokrasia yametolewa kufuatia kauli mpya ya Rais Joe Biden wa Marekani kuhusiana na uungaji mkono wa nchi yake kwa utawala wa Kizayuni ili kuuwezesha eti kujilinda dhidi ya mashambulizi ya Hamas. Siku ya Jumapili, Biden alimwambia Netanyahu kwamba atakuwa tayari kutoa zana zote zinazohitajika kwa utawala huo ili kupambana na Hamas. Msimamo wa wanasiasa hao wa Marekani katika kulaani vitendo vya jinai za utawala wa Kizayuni dhidi ya wananchi wa dhulumu wa Palestina, hususan wakazi wa Gaza, Unaonyesha kuwa licha ya kuenezwa propaganda na siasa za kuupendelea utawala wa Israeli za serikali ya Biden na sehemu kubwa ya bunge la Marekani, lakini kuna mwelekeo thabiti na unaopanuka katika uwanja wa siasa za Marekani ambao unataka kubadilishwa siasa za kawaida na za upande mmoja za kuupendelea bila masharti utawala ghasibu wa Israeli. Kwingineko, wana mapambano wa Palestina wamesambaza mkanda wa video unaomuonesha askari wa Tel Aviv akitetemeka mwili mzima huku akiwaomba kwa kubembeleza wana mapambano wa Palestina wasimuue. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, wana mapambano wa Palestina Alhamis jioni walisambaza mkanda wa video unaomuonesha askari huyo wa Israeli waliyemteka nyara akiwabembeleza wana mapambano hao ili wasimfanye chochote. Askari huyo anaonekana akitetemeka mwili mzima wakati anaomba asichukuliwe hatua na wana mapambano hao. Mkanda huo wa video unamuonesha askari huyo akiomba msamaha kutokana na jinai alizofanya yeye na askari wenzake wa Israeli dhidi ya Palestina. Anasikika akisema, "Na kuombeni msiniue, nakiri sisi Wazayuni ni taifa la watendaji jinai." Tangu ilipoanza operesheni ya kishujaa na ya kihistoria ya kimbunga cha Al-Aqsa siku ya Jumamosi ya tarehe 7 Agosti 2023, utawala wa Kizayuni wenyewe umekiri kuwa zaidi ya Wazayuni 1300 wameshaangamizwa na mamia wengine wamejeruhiwa. Idadi ya Wazayuni waliotekwa nyara na wanamapambano wa Palestina haijulikani. Wanamukawama wa Palestina wanasema idadi ya mateka walionao ni kubwa mno na unavyoweza kutasawari utawala wa Kizayuni wa Israeli. Gilad Erdan, mwakilishi wa kudumu wa utawala wa Kizayuni katika Umoja wa Mataifa, amedai kuwa viongozi wa Israeli wanaamini kwamba wanamukawama wa Palestina wanawashikilia mateka Wazayuni 150. Vile vile nikwambie, brigedi za Izzuddin Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, zimeendelea kujibu jinai za Wazayuni kwa kuyatwanga kwa makombora na maroketi maeneo mbalimbali ya Wazayuni. Shirika la habari la Shihab la Palestina limetangaza habari hiyo na kuongeza kuwa brigedi ya Izzuddin Alhamisi ilitangaza kuwa zimeipiga kwa makombora kambi ya kijeshi ya utawala wa Kizayuni katika vitongoji vya karibu na ukanda wa Gaza. Kambi hiyo ya kijeshi ya Raim ipo kwenye kitongoji cha walowezi wa Kizayuni ambacho kinatumika sana katika kulitia nguvu jeshi katili la Israeli. Brigedi za Al-Qassam vile vile zimetangaza kuwa zimekishambulia kwa makombora kitongoji cha Sderot na kujeruhi makumi ya walowezi wa Kizayuni. Meya wa kitongoji cha Sderot amekiri kuwekwa mashambulio hayo na kuishambulia vikali serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwa kushindwa kuwadhaminia ulinzi wa walowezi wa Kizayuni. Mashambulizi hayo ya wanamapambano wa Palestina yamefanyika kujibu jinai za mtawalia za ndege za Israeli katika maeneo ya raia wa Palestina. Jinai za utawala wa Kizayuni dhidi ya Palestina huko Gaza ni kubwa kiasi kwamba televisheni ya Al Mayadeen imeinukuu Wizara ya Afya Gaza ikisema kuwa vyumba vya kuhifadhia mashahidi wa Kipalestina wanaouliwa kwenye mashambulizi ya kiholela ya ndege za Israeli vimejaa na hawana sehemu tena ya kuhifadhia maiti za mashahidi hao. Alhamisi ilikuwa ni siku ya sita ya Wapalestina na utawala dhalimu wa Israeli, ambapo wana mapambano wa Palestina wamesema wameshavitwanga kwa makombora karibu 5,000 vitongoji vya walowezi wa Kizayuni. Zaidi ya Wazayuni 1300 wameshaangamizwa tangu ilipoanza operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa siku ya Jumamosi tarehe 7 Oktoba 2023. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, kwingineko ni kwamba siku 5 baada ya kujiri operesheni ya kushtukiza kimbunga cha Al-Aqsa, Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala ghasibu wa Israeli, amelazimika kukubali kuunda baraza la mawaziri la dharura. Operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa ambayo ilitekelezwa Jumamosi iliyopita tarehe 7 Oktoba na wapiganaji wa brigade ya Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya Hamas, ilikuwa ishara ya kushindwa kikubwa zaidi kijeshi na kijasusi kwa utawala wa Kizayuni katika kipindi cha miaka 75 ya uhai wake. Operesheni hiyo imepelekea kuuawa zaidi ya Wazayuni 1300, kujeruhiwa 2000 na wengi waliojeruhiwa wanaripotiwa kuwa katika hali mbaya, ilihali wengine wengi hawajulikani waliko. Utawala wa Kizayuni ambao ulipatwa na mshangao mkubwa kutokana na shambulio hilo la kishujaa umeanzisha mashambulizi ya kinyama na kigaidi ya pande zote dhidi ya ukanda wa Gaza. Bila shaka kimbunga cha Al-Aqsa kitakuwa na matokeo makubwa ya kisiasa katika ardhi ya Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na utawala wa Israeli. Mmoja ya matokeo yaliyotokea siku 5 baada ya kutekelezwa operesheni hiyo ni kuundwa kwa baraza la mawaziri la dharura Jumatano Oktoba 11. Msemaji wa serikali ya Kizayuni alitangaza kuundwa kwa baraza la mawaziri la dharura litakalosimamia vita vya utawala huo dhidi ya Gaza na ambao litasimamiwa na Ben Gantz, waziri wa zamani wa vita na utawala wa Kizayuni, Pamoja na Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala huo. Miongoni mwa vifungu vya makubaliano kati ya Benjamin Netanyahu na Benny Gantz kwa ajili ya kuundwa baraza hilo la dharura ni kwamba hakuna mjadala wowote utakaofanyika kuhusu mpango wa mageuzi ya mahakama wa Netanyahu katika bunge hadi vita vitakapomalizika. Kwa mujibu wa makubaliano hayo, baraza la mawaziri la dharura litaendelea kufanya kazi hadi mwishoni mwa vita. Makubaliano hayo yamefikiwa katika hali ambayo kumeibuka tofauti kubwa kati ya Netanyahu na wapinzani wake akiwemo Benny Gantz kwenye kipindi cha miezi 11 iliyopita, ambapo maandamano ya kila wiki yamekuwa yakifanyika dhidi ya mpango wa mageuzi ya mahakama. Makubaliano ya kuunda baraza la mawaziri la dharura yana nukta kadhaa za kuzingatiwa. Jambo la kwanza ni kwamba baraza la mawaziri la Benjamin Netanyahu halina uwezo wa kukabiliana na hali iliyojitokeza kufuatia shambulio la kimbunga cha Al-Aqsa na hivyo kuamua kuomba msaada kwa wapinzani wake. Jambo la pili ni kwamba kuundwa kwa baraza la mawaziri la dharura hakumaanishi mwisho wa mivutano mikali ya kisiasa katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Wazo la kuunda baraza la mawaziri la dharura lilipendekezwa na Yair Lapid, kiongozi wa upinzani ndani ya bunge, lakini yeye mwenyewe hayuko kwenye baraza hilo la mawaziri. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwa nukta ya mwisho ni kwamba kuundwa kwa baraza la mawaziri la dharura hakuna maana ya kupungua uwezekano wa kuvunjika baraza la mawaziri la Netanyahu baada ya kumalizika vita vya sasa, bali uwezekano huo bado ni mkubwa. Shukran kwa baba wa kivita na historia ya dunia. Shukran kwa Paris Today. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.